Yo, watu wangu, wacheni wapigie story manze, ujanja inaendelea hii Nairobi eh. So the other day somebody calls me on my phone, ananiambia sim card yangu iko na double registration, like kwa system ya Safaricom huko wanaona jina yangu iko na simu yangu iko na two names. So the guy was like, alafu anaongea ile Kiswahili ile ya Safaricom customer care. So unajua Kiswahili, anasema tumeona hapa jina yako iko sim card yako iko na jina mbili registered, so we want to confirm it's really you. So could you kindly give us your ID number? So me nisha by then naona huyu ni jamaa wa Safaricom, so sijui amenipigia na landline. So nikampatia ID number 2262 whatever whatever whatever, akachukua ID number yangu, sawa. So the one ananiongelesha akaniambia, pia nilikuwa nataka after ID number if you can give us your PIN, we want to make sure it's your line. I was like, no, mi sikupatii PIN yangu, kwa nini nikupatie PIN? I refuse. So the guy was like, okay, wacha takupigia simu nikwambie which branch ya Safaricom utakuja so that we make sure hii ID ni wewe, tuone physical ID and then we can be able to know which number, which name you are using. Nikamwambia sawa, but tunakupigia simu sasa hivi. So the guy cut the phone. Kukata simu, mi niko na Safaricom request ya nini ya PUK imecome, like my PUK on Safaricom. Then I wondered what's going on here. So immediately the PUK came, the guy called me back. He's like, okay, umepata PUK, tumekutumia PUK sasa hivi. I was like, nimeona imeingia. Sasa tunaomba utupatie PIN yako. I was like, no. Nikamwambia PIN siwezi patia mtu. Akaniambia then basi itabidi ukuje ofisi ya Safaricom tuangalie line yako. Nikamwambia ni sawa, nitakuja, ndaenda mahali ninunua line. And the guy cut the phone. Later I was thinking, wait a minute. The reason mtu anaweza get PUK yako, if you lose your number, you can use another number to request for a PUK. All you need to do is dial star 100 star 8 hash, alafu unaweka ID number. So ukiwa na ID number, itatuma PUK kwa hiyo namba yako. You get? So this guy, immediately nilimpatia ID number yangu, waliweza kurequest PUK. So vile alirequest ikakam kwa simu yangu, mi nikaona ni Safaricom. You get? Ni blunder. Hivyo ndo anaingiza watu hapa nje jo. Blunder sana. So let me tell you today, anytime you get a phone call like that, make sure unatuma hiyo SMS ya hiyo namba imekupigia to the SMS 333 kwa Safaricom line yako, tuma 333, tuma hiyo namba imekutumia so that they can be able to track that fraudulent number. Secondly, Safaricom never calls you with any other number other than 0722 000 000. Sawa, hakuna namba ya Safaricom ingine utapigiwa nayo. 0722 000 000. Tuchanuane.